Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Petit Man huyu hapa, mambo vipi bro?
Kama kawa ni aje?
Freshi?
Fresh kabisa.
Mimi kama naiona furaha ambayo uko nayo leo.
Yeah, of course furaha lazima iwepo kubwa sana tena.
Okay.
Yeah, nafurahi sana.
Kwanza
Nafurahi sana na nimefurahi zaidi nilivyoona kwamba nimeita watu wamefika, nimeita waandishi, nimefika niko wengi sana, imenipa furaha, nimeona kwamba nina nguvu. Yeah.
kilichonishtua mimi nilivyofika hapa nikaona location iko kali sana, lakini pia nimeona ofisi ni kubwa sana. Imekuwaje? Kwa sababu nakumbuka mara mwisho nimekutana na Meet Your Style ilikuwa Sabasaba, ulifanya kitu kidogo tu lakini kwa classic. Imekuwaje umeweza kufanya kitu kwa ukubwa huu?
Hii ilikuwepo nitangia ni kipindi cha Sabasaba, ila nilikuwa naitengeneza taratibu. Unajua yani kama ni kitu ukikifanya kiutaratibu unakitoa kitu kizuri sana. Kwa hiyo nilipoteza time yangu nikawa nafanya kitu hatua kwa hatua, na nashukuru Mungu nimefanikiwa. Nimepata ofisi nzuri, sehemu nzuri, location inaeleweka, mandhari mazuri, nimetengeneza vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni kwa ajili ya wateja wangu, kwa sababu mimi napenda sana rasta na watu wengi sana wanapenda nywele zangu sana. Kwa hiyo kwa kupenda nywele zangu mimi nikaambia okay, mimi naweka kitu ili nyinyi mje mfanye mambo yenu pale, mtengeneze, mfikie dreads ziwe kama zangu. Yeah.
Mimi najua kwa sababu kichwa chako umewakabidhi watu wengi sana wakihudumia. By the way, umeangalia challenge zote zile mtaani afu wewe hapo umezitatua. Nataka nijue tu vitu vitatu ambavyo wewe ulikuwa unavipenda sana vingekuwepo kwenye saluni ambazo wanaenda kufanyiwa service, alafu leo hapo umevifanya kwa ajili yao.
Mimi nadhani kitu cha kwanza ni saluni, kwanza ni customer care, huduma. Huduma ya wafanyakazi. Mimi wafanyakazi wangu nilitoa time, nikawafundisha customer care, nikawawekea na mwalimu kabisa kuwafundisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi kwenye saluni yangu, huduma utakayokuja kukutana nayo hapa huwezi kwenda kukutana nayo kwenye saluni nyingine.
Pia kuna watu walipita Insta wakaona ile listi. Ulikuwa na listi fulani ya kibabe sana ya watu ambao umewaalika. Nataka nijue kwanza ukaribu wako wewe na wale mastaa ambao umealika, na ilikuwaje kwanza ukatengeneza listi ndefu ya mastaa kuwaita kwenye uzinduzi wa Rasta, kwa sababu wengine nafahamu hawana Rasta kabisa na hawapendi maybe hizo.
Wale ni watu wangu sana na ni watu ambao wananisupport sana. Kwa sababu ratiba yetu tuliipanga saa 8 na kila mtu alikuwa anajua ile ratiba ni saa 8. Lakini nilivyokuja mimi kwenye eneo langu nilikuta kuna mkutano wa chama mkubwa sana, na mimi hapo kama unavyoona nje nimefunga mziki, lakini ningewabuguzi watu wa chama wanafanya mkutano wao labda. Kwa hiyo mimi nili accept na ndio maana nikachange muda. Kwa hiyo wengi wao nilikuwa nimewapanga kwa time ile ya saa 8. Kama Wema alikuwa na shoot na alikuwa amecancel saa 8 ndio alikuwa anajua anakuja, lakini nilivyo change usiku akaona ratiba yake nimembana. Jack anaumwa, Auntie naye pia ana shoot, japokuwa wengi wao kwa njiani, yani kama Zama ameingia sasa hivi umeona. Umeona, kwa hiyo wengi walikuwa na shughuli zao, walikuwa wanajua ratiba ile ya mchana, lakini mimi nilivyokuja nilivyokuta mchana kulivyo, tusingefanya jambo letu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo nikaamua na watu wa chama niwaache wafanye mkutano wao wamalize, ndio mimi nimefanya hivyo. Ile listi ni watu wangu, nimeshibana nao sana. Wema nimeshibana naye, Opa mtu wangu, Auntie mtu wangu, Zama, Dr. Kumbuka, kina Tesi kama unavyoona, kina Daina. Yaani watu wengi pale ambao nimewaweka, nadhani wao umewaona hapo. Wachache hujaona ambao wanahesabika, Wema, Opa na umeona. Lakini mimi nashukuru Mungu ni watu wangu ambao tunasapotiana kitambo na still bado hawajanichoka. Yeah.
Najua mafanikio yako ni mafanikio ya familia yako yote ambayo inakuzunguka. Kwenye listi ile sikumuona mtu ambaye ulishazaa naye na mna familia by the way sasa hivi, namaanisha Esma, lakini pia nikiangalia kuna watu ambao familia yako ya zamani pia ambao ulikuwa nayo. Nataka nijue kwa nini pia hukuweza kuwaposti kwa kuwaalika kwenye shughuli yako ya leo.
Mimi na hakika siwezi yani nikasema nikamwalika ni mke wa mtu afu ndo ambaye alikuwa mimi mtu wangu. Kwa hiyo yule ni mke wa mtu tayari. Sipendi kumzungumzia, yupo kwenye mahusiano yake mengine na mimi niko kwenye mahusiano yangu mengine. Kwa hiyo mimi naendelea na mambo yangu na yeye anaendelea na mambo yake. Hatuna shughuli hizo tena za kualikana kufanya, kwa sababu tungealikana ni stories zingekuwa nyingine zaidi. Umeona? Wawakilishi wangu umeona, Taraja alikuwepo hapa, Taia dada yake alikuwepo hapa. Kwa hiyo wale wenyewe mimi nimesikia furaha kwa uwepo wao yani.
Kwa tafsiri hiyo ina maana yeye hatakiwi kukualika kwenye shughuli yake yoyote?
Sijui, lakini mimi sitahitaji ni kualikwa kwenye shughuli yote.
Ina maana na wewe hautakaa umwalike pia?
Yaani mimi sijui nitamwalika ni kwenye shughuli gani, kwa sababu mimi na yeye hatuko. Kwa hiyo Hatuwezi tukawa na ukaribu tena ule ni kama wa zamani, zaidi ya malezi ya mtoto. Kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi tukawa na lolote. Au yeye akawa na shule yake na akanialika mimi, ni kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kutokea. Yeah.
Kwa nini kwa hivi?
Ndio hivyo.
Watu wanatamani pia kujua sababu za msingi ambazo zinakufanya hivyo. Yaani uweke mipaka katikati. Achana na yeye, sawa ni mke wa mtu na wewe pia utakuwa na familia zako ndio. Nini ambacho kinasababisha? Ushikaji si upo? Malezi yako.
Ni malezi yapo na ushikaji upo, lakini inapofikia wakati kwamba vitu ni vimeisha, huwezi ni kuvilazimisha. Kwa hiyo sisi vitu vyetu vishaisha, kwa hiyo hata ni urafiki huwezi ni kulazimisha. Kama vimeisha ni vimeisha. Umeona? Hivyo yani.
Na, mara nyingi mimi najua unatumia sometimes Snap, una clip zako mara nyingi zipo Instagram na nini. Ila kuna time naona situation ikimtokea yeye watu wanatumia clip zako wewe. Maybe kuna nyingine ulikuwa unacheka tu na nini umeposti, lakini kwa sababu yeye amesema amemiss home wanazipachika pamoja, wewe unamcheka kwa sababu yeye amemiss home na nini. Sometimes kuna namna unajutia kuziposti clip za vile afu watu wanazitumia kumwataki mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Mimi ni Esma.
Sijai kujutia, ni kwa sababu ni clip ambazo nakuwa nishaziposti muda. Alafu mtu anakuja labda nimepost ni mwezi wa pili, alafu mtu anakuja anaichukua ni mwezi wa saba. Hainishtui kwa sababu ni clip ambayo ya muda mimi nimeifanya muda. Ingekuwa ile ni clip yani imetokea, tukio limetokea leo, clip nimefanya kesho kweli, lakini ni clip ambayo nimeiposti January. Haina madhara kwangu.
Wow. Fine. Nataka ushare na watu kwanza kwenye gharama za ulizotumia pia kutengeneza ofisi yako. Maana mimi naona tu hapa ni shahidi, ni kubwa sana. Kuna kala za kutosha na nini. So kashare na watu gharama ambazo umezitumia kuinvest hapa.
Ni gharama mimi siwezi kuzitaja moja kwa moja, lakini ni pesa ambayo imetumika tu. Kuanzia ni kodi ya kulipa, kuanzia marekebisho na vitu vingine ni vyote. Yaani gharama ipo nyingi sana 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 inatumika. Napenda watu waje hivyo. Yaani sikupenda nikutaja ile shilingi fulani shilingi fulani, lakini zimetumika huko milioni 10 na yani. Ndio hivyo yani.
Ukubwa wa hichi ambacho umekifanya wenda ni majibu ya kwa wale ambao pia walidondosha dongo kwamba huenda Petit Man hana mtonyo mfukoni, hawezi kufanya, hana sehemu ambayo maybe anaweza kusema ni biashara yangu ni kubwa, na wenda ndo mama kufanya kitu cha namna hii.
Ndio maana nasema lile dongo linawezekana likawa ni sio langu, yani kwa sababu mimi ni pesa ya kukizi mahitaji yangu ninayo, pesa ya kulisha ni familia ninayo, kama nilivyokuwa ni mwanzo na play part yangu kwenye familia vizuri, nalisha familia vizuri fresh kama kawaida, na maisha mengine yanaendelea. Nabadilisha gari na hala pazuri, ofisi zangu kama hizi mbili, umeona. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba sina ni pesa. Mtu ambaye hana pesa, ambaye hana kabisa. Lakini mimi nashukuru Mungu niko vizuri yani.
Imani yangu inanituma Petit Man yupo kwenye mahusiano, lakini nashangaa kuto kuona picha ya mpenzi wako sasa hivi. Najiuliza kwa nini? Watu wanauliza pia kwa nini huweki wazi mahusiano yako.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana bro. Kwa sababu tumepitia vitu vingi vya mahusiano. Umeonekana kwamba unakuwa kwenye mahusiano, lakini ukitoka ni kwenye ni mahusiano, matusi yanakuwa kwako wewe, kudharaulika kwingi, umeona? Kwa hiyo nimeona kwanza, ngoja kwanza mpenzi wangu hawe siri yangu mimi. Nikikaa naye mimi chumbani, nyumbani tukichill nini, inatosha.
Imekuwaje rahisi kupata mwanamke wa hivyo? Unajua mwanamke akipata mwanaume ambaye ana followers wa kutosha naye anataka kuwa star, apate fame, apate followers, kwa nini sio mwanamke ambaye una date naye?
Na ndio maana ilinichukua muda sana. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba, labda wa nane huko, yani wa saba ndo nilipata mahusiano. Kwa hiyo imenichukua muda, mimi ni kwangu ni muda, hiyo miezi minne si mingapi kukaa ni bila mahusiano, mimi kwangu ni muda sana. Kwa hiyo mwanamke nilompata na uhakika 100% mwanamke sahihi, mdogo kiumri, na ni mzuri, na ni binti mtaratibu na ni msikivu.
Huyu ambaye tuna date naye unamtofautishaje na ambaye ulikuwa una date naye zamani Esma?
Hafanani, vitu viwili tofauti.
Ipi skali?
Yaani vitu viwili tofauti, wewe jua tu hawafanani.
Au waelekeze watu wanafikaje ofisini kwako pia hapa.
Ofisini kwangu mimi ni Sinza Palestina Hospital. Ukitokea Big Boni huku, ukimaliza tu ukuta wa Palestina Hospital, unaingia mkono wa kushoto, kuna kimtaa kidogo hapa. Kwa pembeni iko kimtaa kinatizamana na Piala Complex hapa. Au kwa njia nyingine ambayo ni nyepesi, unaweza ukauliza kuna bar hapa nje inaitwa Tetea Tete Bar. Otherwise unaweza kupiga simu 0676 910 731. Hiyo ndo namba ya hapa ni ofisini na iko WhatsApp na kila kitu.
More info anaweza pia wakaingia Instagram petitman_rastasafi, watapata kila kitu pale kwenye ma DM, kwenye nini, fast ukituma hapo hapo unajibiwa.
Cha mwisho wajibu ambao wanasema Petito tunapenda sana nywele zako, waambie sasa hivi.
Kama unapenda nywele zangu, unakuja PET MAN Rasta Safi hapa, unakutana na mkali ambaye anacheza na hizo nywele anaitwa Sabrina. Sabrina yeye atadili na kichwa chako. Yaani mimi simu nyingi napokea, Petit nywele zangu ziko hivi, naambia okay sawa, umenielezea lakini naomba njoo ofisini. Akija ofisini namkabidhi sasa engineer. Engineer ndo anasema hapa vyumba viwili, hapa ni sebule, hapa nini. Kwa hiyo akifika Sabrina ndo anapanga hizo nywele, kwanza tuzioshe, tukiziosha tuziweke black, sisi tufanye nini, tufanye nini. Hayo ni majukumu yake, lakini mimi majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba nasimama kwenye biashara yangu, naitangaza kwa Watanzania na focus na biashara yangu mwanzo mwisho. Yeah.
Nikushukuru sana kwa time yako bro.
Bwana, mimi ndo nakushukuru wewe ni kuliko hata wewe unavyotakiwa ni kunishukuru mimi. Asante.
Asante.